Mtume anasema inna Allaha fima alaihi la abdu, Mungu yupo katika lile lile ulojiwekea. Ukisema bwana, mimi ni mtu wa kupanda bodaboda, basi ndugu yangu utapanda bodaboda miaka yako yote. Ukisema bwana, mimi ni mtu wa kupanda mwendokasi bwana, utaipanda mwendokasi miaka yako yote. Kwa nini usijitabirie mazuri ndugu yangu? Angalia wenzako hawa, kila siku nawaona tu kwenye mitandao wanapata magari yao. Sasa kwa nini na wewe mwaka huu 2025 ndugu yangu usijitabirie mazuri kwa kusema na mimi nitaenda nanasi, nitaanza kuwekeza gari yangu kidogo kidogo nipate renji? Jitabirie mazuri, hata Mungu anakuambia.
Kama Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwani hakuna aombaye akaacha kupewa.
Ndiyo, inasemaje? Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Jamani, unaachaje kuja kuwekeza na nanasi wakati sisi tupo na tunakupa utaratibu mzuri na utaratibu wetu hauna longolongo?
Hii 2025 basi wewe hapo jitabirie mazuri kama Qur'ani inavyosema, Mtume anavyosema na vitabu vya Biblia vinavyosema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo omba.
Na ukijitabiria mema, mema nayo yatakufata. Usiseme mimi tu kila siku, mimi siwezi, buku nalipataje, siwezi kuanza na buku. Jamani, usidharau kidogo.
Kama uko Dar es Salaam, njoo ofisini kwetu, tuko Posta Salamanda Tower. Ofisi yetu na face bahari.
Floor namba 5.
Kama uko mkoani na wewe hatujakusahau, piga simu zetu tutakupa huduma. Kama uko nje ya nchi, piga simu upate huduma. Leo uanze.